Umefanya masturbation kwa muda wa miaka kadhaa, alafu baada ya hapo ikafikia hatua kuona hii tabia inaniathiri, ukaacha. Je, utakuwa na uwezo wa kusababisha mimba kwa mwanamke? Hilo ndio swali letu. Sasa hapa iko hivi, unapokuwa unafanya masturbation, kinachoathiriwa zaidi ni nguvu zako za kiume. Iko hivi, unapofanya masturbation unatumia zaidi ngozi ngumu ya viganja vya mikono kushika yale maumbile yako ya kiume. Kwa unaposhika shika yale maumbile, mishipa ile ya uume ina tabia ya kulegea. Inapolegea ile mishipa inasababisha hali ya kusimama kwa maumbile yako ya kiume inapungua. Kwa hiyo uwezo wa kusimamisha uume unakuwa ni mdogo. Hata uwezo wa kudhibiti utoaji wa mbegu wakati wa tendo la ndoa unapungua. Kwa hiyo hali hii inasababisha unajikuta maumbile yanasimama legelege, unachelewa zaidi kurudia raundi ya pili, unajikuta unamwaga ndani ya dakika chache. Okay? Kwa hiyo nini tunachoangalia ni kwamba unapokuwa umefanya masturbation zaidi, kinachoathiriwa ni nguvu zako za kiume. Kufanya masturbation ndio inaweza ikaathiri mbegu zako za kiume, lakini si moja kwa moja. Upo uwezekano wa kuwa ulifanya masturbation zaidi ya miaka kadhaa na ukawa na bado uwezo wa kusababisha mimba kwa mwanamke. Kwa hiyo uwezo wa kusababisha mimba kwa mwanamke hauhusiani na swala la nguvu za kiume. Unaweza ukawa na tatizo la nguvu za kiume na ukasababisha mimba kwa mwanamke. Kwa hiyo kama umekaa muda mrefu unatafuta mtoto ila imeshindikana na unakumbuka uliwahi kufanya masturbation huko nyuma, kabla ya kufanya chochote hakikisha kwanza unafanya vipimo vya semen analysis ili kujua shida ni kwenye mbegu za kiume moja kwa moja au kuna shida nyingine tofauti na hiyo. Hiyo itakusaidia. Karibu, nikutakia wakati mwema.